Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio kukutana kupitia nafasi zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Wema Sepetu siku ya jana ambavyo alikuwa anapokea mazawadi, akiletewa zawadi tofauti tofauti kutoka kwa mashoga zake, marafiki zake, vipenzi vyake, wakionyesha ni jinsi gani ambavyo walikuwa wanampenda, wakileta wengine mamilio, wengine wakileta manini, makadi, na vitu kama hivyo. Wema Sepetu kiukweli anapendwa jamani, anapendwa sana ise. Anapendwa hadi sio vizuri. Ametoa kadi moja kaandika maneno mazuri mpaka anasoma mwenyewe anacheka na furahia moyoni. Ni mzuri by the way, dada watu ni mrembo kweli kweli. Anavutia, hachoshi kumtazama. Tuangalie kwanza video ambayo dada yetu Wema Sepetu hapa alikuwa ametoa zawadi, akitoa zawadi kutoka kwa marafiki zake. Mambo mazuri kweli kweli, na wanasema kwamba jamani, kwa Wema Sepetu ni pazuri, watu wanasifia kwamba Wema Sepetu mbona aonyeshagi kwake, kumbe ni pazuri hivi. Zari anajisifiaga kwake ni pazuri sana, lakini kumbe pia kwa Wema ni pazuri. Kila mmoja jamani, huwa ni pazuri kulingana na level ya maisha ambayo yupo nayo. Kuna mtu anakuta ameweka vyake tu amejipangia vitu vyake ndani kwa sababu ndio maisha yake ambayo yupo nayo. Kuna mwingine anajaza vitu vingi, anaweka vitu vingi ndani kwa sababu pia uwezo wake unaweza kumruhusu kufanya vitu kama hivyo. Kwa kila mmoja ndani kwake waga ni pazuri kulingana na level ya maisha ambayo yupo nayo. Wema Sepetu akipokea zawadi zake hizo, hem tuangalie kwanza video alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya dada kuletewa zawadi kama hizo kutoka kwa marafiki zake tofauti tofauti, akienjoy maisha akisubiria kwa hamu kweli kweli.
Happy birthday before and after.
Happy birthday in advance, Mama. Is this the Black Forest? Oh my God.
One of your favorites.
Oh, thank you. Oh, Jama. Oh, thank you. From who?
Soma hapa.
From who? Happy birthday to the most amazing friend in the entire world. Get ready to party on your special day. May your birthday be as lovely as you are. Here's another year of friendship and memories that I'll cherish forever. You're more than just a friend, you're a sister to me. I love you today and forever. Don't leave me. Oh my gosh, thank you. Wow. Thank you, baby. Wow, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Unamwona dada anaenjoy, anafurahia kweli kweli hapo. Unasema kwamba kutoka hali ya mpaka keki ya 50,000, haki maisha yanaenda kasi kweli kweli. Kipindi kile Wema Sepetu alikuwa akipewa mazawadi, siku yake ikifika basi utaona anatumiwa pesa au ananunuliwa gari, analetewa kama zawadi. Unakumbuka kipindi kile ambacho mpaka sababu iliyopelekea Diamond akaachana na Wema Sepetu ni Diamond kununua kigari, lakini pia anashangaa kukuta mwanaume mwingine pia akapeleka bonge la ndinga kwa Wema Sepetu. Kwa zamani kama ni kupewa zawadi amepewa sana, kama ni pesa amepewa sana. Kwa hiyo zamani masuala ya gari tu kwa siku yake, ikifika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa anakuwa anawaza huenda nikaletewa gari nyingine tena. Lakini sasa hivi ndio hivyo, gari haipo. Akitoa sana anatoa vibunda hata milioni 1, lakini mtu zamani anajitungua ananunua gari hata milioni 5, milioni 10, milioni 20. Unajua zile. Wasema happy birthday to you Madam Wema Sepetu, dada moja mzuri safi mali ya kwenda hii. Wasema huyu dada ana mapozi hadi raha jamani. Katika wanawake ambao unafurahia tu wenyewe kuwatazama na kuangalia, basi Wema Sepetu ni wa kwanza kabisa. Mimi nikimwangaliaga moyo wangu naridhika na kusuzika. Wasema entertainment industry inahitaji someone like Wema Sepetu, ila wakati huu anahitaji awe na watu sahihi nyuma yake na sio chawa. Sasa jamani, Wema akatumia nini kupunguza mwili wake? Yaani amekuwa mzuri kweli kweli. Ukitaka kujua watu ambao wamepungua miili yao wametumia nini, basi mcheki Wema Sepetu, lakini pia mcheki mwanadada Tessy Chocolate. Wasema kwamba happy birthday dada Wema. Wasema kwamba chimama kwenye ubora wako Chibaba, Chibaba bado zawadi yake jamani, happy birthday to you. Kweli sasa amekuwa da Wema. Tulikuwa tunaona anapewa gari, magari ambayo hata sasa hatuyaoni. Happy birthday dada. Kweli maisha haya yanaenda kasi. Wema, wewe ulikuwa unapewaga magari kipindi cha nyuma, ulikuwa unapewa magari tena Ya kifahari. Leo hii wewe ni kupewa keki 50,000 kweli? Waambie watembelee Quiet Empire Outfit, wataenjoy kweli kweli. Hapo kwenye pete umenisisimua jamani. Wema Sepetu jamani, uko vizuri sana, uko vizuri. Mungu akuweke zaidi, uendelee kuenjoy siku yako ya leo. Ni siku special sana katika maisha, inakuja mara moja tu halafu inapotea. Kwa mwaka ni mara moja tu, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa haiwezi kuwa mara mbili. Wasi kwamba wow, so amazing. Wasi kwamba jamani, karibuni sana. Okay, matangazo. Wasema huyu dada akachuja vibaya sana. Zamani alikuwa anapewa mazawadi makubwa makubwa, lakini this time unaona anapewa vizawadi vidogo vi champagne na yeye anafurahia, sio mbaya. Lakini wasi kwamba hiyo accent ni ya Mkenya, bye. Wasi kwamba jamani, Wema acha kuchezea Kiingereza, upewe mtoto, Mungu hajaumba tasa jamani, yote yanawezekana. Wasi kwamba haitokuwa na maajabu yoyote, maana hata Dynamo alishamvalishaga pete. Wasi kwamba mpaka sasa sijaona zawadi ya Chibaba jamani, atampa nini leo? Mara pap anavisha pete. Okay, hapa anajiuliza hivyo kwamba zawadi ya mwamba itakuwa ni zawadi gani? Atavishwa pete au itakuwaje? Mambo ndo kama tutasubiri tuone, mambo yanaendelea kuwa mengi tu kila wakati, yanazidi kupamba moto kweli kweli. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana hizo huyu hapo mmoja sio kwamba jamani, mbona Wema Sepetu mwaka huu kama vile ana furaha sana, kulikoni jamani? Mbona furaha inazidi kuongezeka huyu dada. Mwanzoni hakuwa hivi, Mwanzoni hakuwa hivi. Kila siku mbona okay, hapa anaonekana anaandika matusi ambayo hata sio mazuri kweli kweli kuyaleta. Wasi kwamba zawadi za Wema Sepetu siku hizi ndo kama hizi, mbona ni ndogo ndogo sana. Zamani alikuwa anaitoa magari, anaitoa vitu vikubwa, eti sasa hivi eti yeye ndo mtu ambaye anaitoa vizawadi vya keki. Maisha yanabadilika sana, maisha yanaenda vice versa, na this time ndo jue hali ni ngumu, wadada zetu wanapitia situation kama hizo. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na vitu zote ambazo sisi tunazo kila wakati. Unagusa maandishi yanaandika subscribe, baada tukia makingine unagusa mara moja, maana kama unakuwa kabisa kutani on notification kila kupostia, wewe unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndipo Jah akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me again kwa info nyingi zaidi na zaidi. Ciao.